Maana ya mofimu huru? Ni nini maana ya mofimu huru? Hujambo na karibu Teachkrest. Mimi ni mwalimu wako wa lugha Bi Kerubo. Leo tunataka tuangazie maana ya mofimu huru. Kwa Kiingereza inaitwa free morpheme. Mofimu huru ni jina ambalo linaweza kujisimamia lenyewe bila kuambatanishwa na viambishi vyovyote. Mara nyingi mofimu huru huwa ni nomino, kiwakilishi au vivumishi. Baadhi ya vivumishi ambavyo havihitaji kuambatanishwa na viambishi vingine ni kama vile vya sifa, kama vile safi, stadi, hodari. Sitasema maji masafi, nitasema maji safi. Maji safi yamenywewa. Ikiwa ni mwalimu, sitasema mwalimu hodari, nitasema mwalimu hodari. Mnaona? Hiyo itakuwa ni mofimu huru. Baadhi ya nomino ambazo ni mofimu huru kama sungura, kaka, mama. Kumbuka kuna nomino ambazo zimeundwa kutokana na mbinu ya kuambatanisha, nomino ambata, kama vile ukiongeza mwana uongeze na sesere unapata mwana sesere. Kondoo, na kulikuwa na labda mwana kondoo, mwana unapata mwana kondoo. Pale itakuwa ni nomino ambata, hivyo haitakuwa nomino ambayo ni mofimu huru. Mofimu huru itakuwa ni ile nomino ambayo itakuwa inajisimamia yenyewe. Baadhi ya viwakilishi ambavyo vinajisimamia bila kuambatanishwa na viambishi vyovyote, iwe vya wakati, vya nafsi na kila kitu, kama vile wewe, yeye, sisi, mimi, piki piki ndisi sisi, sisi, wewe, nyinyi, wao na kadhalika. Natumai umeweza kujifunza kuhusu mofimu huru. Je, mofimu funge ni ipi? Ikiwa tunasema mofimu huru ni neno linalobeba maana kamili bila kuambatanishwa au kuunganishwa na kiambishi chochote. Hadi wakati mwingine, imekuwa ni mwalimu wako Bi Kerubo. Niachie hapo jibu la swali ambalo nimekupa, maana ya mofimu funge. Pia unaweza kutujuza ni nini ambacho umejifunza leo au unataka tushughulikie swala lipi. Acha yote hapo kwenye kisanduku cha maoni. Pia unaweza kusambaza video zetu ili tuweze kuwafikia wengi. Hadi wakati mwingine, kwa heri.